Singe, kwa sababu askari wanatumia sana singe, lakini kwa kuwa hii sio bunduki rasmi, kile kisu hakionekani bado. Kwenye uwanja wa mapambano lazima askari watiane morali kwa nyimbo za kizalendo zinazowaweza kuwa na morali ya kufanya kazi. Wanatengeneza umbo maalumu ili kuepuka hatari inayoweza kutokea wakati wa kufanya zoezi la kuchoma singe. Ina maana wanafungua mistari, lakini kwa utaratibu maalum. Vitendo vya ukakamavu vyote vinakwenda kwa kufanana. Hapo wameshatengeneza umbo la kuchomana kwa singe. Wamekaa kwa ulinzi, wako tayari kufanya jambo lolote endapo watakabiliana na adui. Wamekwenda tatu hatua mbele kumfuata adui. Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefanya vitendo vinne. Kwanza wamemfuata adui, walivyoona hali ni mbaya wakarudi nyuma, walivyoona hali ni mbaya zaidi wakamkwepa adui kwa kuruka kurudi nyuma, na walipokuwa adui yuko nyuma yao wakageuka wakampiga kwa kitako cha bunduki, na baadaye wakageuka mbele tena kwa ajili ya kusonga mbele kumfuata adui. Mheshimiwa mgeni rasmi, makomando watoto hao walimshambulia adui kwa kumchoma na singe mara tatu, lakini adui alipojaribu kushambulia walitoa singe yake chini wakamchoma, na wakatoa singe kulia, kushoto, wakamshambulia. Hao ni makomando wadogo wa Al Ihsan. Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefanya vitendo vya aina nyingi. Wamempiga adui kwa sanduku la risasi, lakini vile vile wamempiga adui kwa kumfuata adui. Alikuwa anakimbia, wakamfuata kwa hatua na mambo kama hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi ndio vitendo vinavyofanyika hata ndani ya jeshi la polisi, na mafunzo haya yametolewa na walimu kutoka chuo cha polisi Zanzibar.
Kumeunganisha vile vitendo vya msingi ulivyoviona awali. Kama shule unaanza kufundishwa A, E, I, O, U, baadaye unaunganisha G na A unapata G, baadaye unaandika neno kamili kama ni kaka au dada. Kwa hiyo hapo wameunganisha vile vitendo vya msingi walivyovifanya na wakatengeneza fungu moja, na mafungu hayo kwa jumla yako matatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona, hilo ni fungu la pili. Kwanza wamemchoma adui mbele, wakaunganisha, wakatoa singe kulia, wakamchoma kushoto, hali kadhalika wakapiga na kitako cha bunduki, na baadaye wamerudi kwa ulinzi, wameshusha silaha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ni fungu la tatu, na ukitizama katika mafungu haya matatu vitendo vya msingi vyote walivyovifanya vimeunganishwa katika maeneo hayo. Vifungu vyote vimesimama katika yale mambo ya msingi 13 waliyofanya pale awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sifa ya mpiganaji ni kumbukumbu, lazima akumbuke, na hapo ameunganisha mafungu yote matatu kwamba sifa ya mpiganaji lazima awe na kumbukumbu nzuri. Ndio maana kama wewe ni mpiganaji, hasa mfano wa jeshi la polisi, kama ulifanya matukio miaka 10 iliyopita, siku tukikukamata basi tuna kumbukumbu wewe ulihusika miaka 10 iliyopita katika tukio fulani. Hiyo ndio sifa ya mpiganaji. Kwa hiyo umeona wamekumbuka mafungu yote matatu na wameyafanya kwa mara moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanzo walifanya mafungu matatu, wakianza fungu la kwanza, la pili na la tatu, lakini sasa hivi wamefanya kinyume chake. Wameanza fungu la tatu, la pili, wakamaliza na la kwanza, bado wanarudi pale pale. Hii ni sifa ya mpiganaji kuwa na kumbukumbu, nini anatakiwa afanye kwa wakati gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wameonyesha umahiri, wamefanya vitendo vyote bila ya kutoa sauti. Na mheshimiwa mgeni rasmi, Unguja mtu ambaye anakosea kosea tunamuita pocho. Hawa si mapocho. Anayeamrisha naomba warudie, ionekane kwamba hawa si mapocho, hao ni majini kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndio mambo ya ukakamavu, hayo ndio mambo ya ukakamavu ambapo jeshi la polisi ni chombo cha wananchi, wanaonyesha kwa raia wao, tunashirikiana katika kila jambo. Siku hizi kuna polisi jamii. Kwa hiyo hayo ni mazoezi ya ukakamavu, na vitendo hivi kama nilivyoeleza awali ndio tunavyofundishana wapiganaji ndani ya jeshi la polisi, na kama nilivyoeleza awali, kwa niaba ya Afande Kamishna wa Polisi Zanzibar, basi tumewafundisha vijana hao ukakamavu ambao ni vitendo vinavyofanyika ndani ya jeshi la polisi Tanzania. Na baada ya kumaliza kwa maonyesho haya, afande mgeni rasmi, askari huwa hana gita, askari hana ngoma. Burudani yake akiwa porini, mkono wake ndio gita lake, miguu yake ndio ngoma yake. Kwa hiyo baada ya kurudi katika umbile la kawaida, kutakuwa na burudani ya kiporipori.